Ya, bado tuko katika msiba huu wa Pembe, lakini pia tuko na moja kati ya watoto wake wa mwenyewe Pembe kabisa kama unavyomuona hapa. Unaitwa nani?
Fahadi.
Nani?
Fahadi.
Nani?
Fahadi.
Fahadi. Fahadi, unasoma darasa la ngapi?
La nne.
Unasoma darasa la 4. Na wakati baba anafariki wewe ulikuwa umesikia taarifa, ulikuwa nyumbani, ulikuwa shuleni au ulikuwa wapi?
Nyumbani.
Ulikuwa nyumbani. Ulikuwa unafanya nini muda huo?
Soma.
Ulikuwa?
Nasoma.
Ulikuwa unasoma. Baba alikuwa ni mtu wa aina gani? Alikuwa anakushauri kuhusu masuala ya shule, masuala ya kwenda, wewe ni Muislamu pia? Ulikuwa ni masuala ya kwenda msikitini. Wakati alikuwa akikaa na wewe akikushauri vitu hivyo, ulikuwa unajisikiaje?
Vizuri.
Ulikuwa unajisikia vizuri kabisa. Ni kweli? Neno gani ambalo baba alikuwa anapenda sana kukuambia wakati yuko hai?
Kujisomea.
Kujisomea. Unasoma shule gani?
Azimio.
Azimio. Mama yuko wapi?
Sijui alipo.
Haujui alipo. Ni muda mrefu aliondoka? Sio muda mrefu. Kwa hiyo sasa hizi mlikuwa mnaishi na nani?
Yupo hapa hapa.
Yuko hapa hapa Dau, yuko hapa hapa nyumbani?
Yupo hapa hapa nyumbani.
Yuko hapa hapa nyumbani. Na kwa wakati msiba unatokea naye mlikuwa wote. Na pole sana. Ulishaenda hata siku moja kwenda kumuona wakati yuko hospitali? Au kupata nafasi? Alikuwa anaumwa nini hasa baba wakati anasumbuliwa? Alikuwa anasema nini kinamuuma?
Kifua.
Ki?
Kifua.
Kilikuwa kinamsumbua sana kifua, eh? Pole sana. Kuna walimu ambao wamekuja kukusupport au kuweza kukusindikiza au wanafunzi wenzio ambao wamekuja hapa? Hakuna hata mmoja aliyekuja. Pole sana, pole sana.
Yaani kuna babu yake.
Na hakuna babu yake. Bwana, unaweza kuongea chochote.
Mimi na Pembe ni jirani, rafiki, leo karibu karibu sana sana sana. Hata juzi alikuja kunijulia hali, mimi natembea nikija njoo, nakuja tunaangalia, tunafahamiana, tunachezaje draft hizo.
Mara ya mwisho kabla ya mauti yake kumkuta ni kitu gani ambacho mliongea mara ya mwisho kabla ya kuanza ku?
Ila alikuja nyumbani kuniangalia, kunijulia hali.
Alikuja nyumbani kukujulia hali mara ya mwisho?
Mimi nasi na siri ya kuumwa matumbo. Kwa sababu vipi tukatania tukaachana naye basi. Kama kawaida yetu.
Kawaida yenu ilikuwa ni ipi na wewe na marehemu?
Au ni utani tu.
Mlikuwa mna utani sana, utani wa
Yeye mchekeshaji, ndio maana Senga ule Danguo marehemu, kuna watu wengine Amir Asmani, unamjua Amir Asmani?
Wote walikuwa wanatania.
Mzee Majuto nadhani unamjua.
Shukrani sana.
Basi.